Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J, and kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments niambie, or naomba uniambie unanitazama kutoka sehemu gani. Kama kawaida, nina uhakika kuna wengi sana wanafuatilia kutoka nje ya nchi. Nyinyi mniwekee tu bendera ya nchi and ikikushinda ikikulemea, nipe code ya nchi. Huwa natoa mfano wa US. US ni +1 kama sijakosea, but kwa wale ambao wako nyumbani ni +254. Though kwa wale ambao wako nyumbani nipe tu namba ya kaunti. Tuna kaunti 47 na huwa natoa mfano na Nairobi. So ukiwa Nairobi kwa mfano niandikie 047, nitaona jina then nione code au namba ya kaunti, then automatic nitajua ni mtu fulani na anatazama kutoka sehemu fulani, then kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. So leo jioni nilikuwa napiga story na ndugu zangu and discussion ikatokea nzuri kabisa, and wakati tunaendelea kuongea nikaona kuna kila sababu ya kuileta hiyo story hapa Double Updates to share moja mbili tatu kuhusu topic ambayo ilikuwa inazungumziwa. So swali ambalo lilitokea ni hii hapa: at what point did you realize kwamba William Samoei Ruto amelemewa na hii kazi kwa namna moja au nyingine? Kuna doubt nyingi sana kama ataiweza. Ni muda gani sasa ulifika point ukasema huyu Zakayo atoboi hapa? So hapa chini kwenye sehemu ya comments utaniachia wewe maoni yako, ni muda gani ulihisi William Samoei Ruto amelemewa kabisa. So before hata nikupe baadhi ya vitu ambavyo ndugu zangu walikuwa wanazungumzia, I think mimi mwenyewe nimekaa chini nikajaribu kuangalia since day one wanaingia kwenye ofisi mpaka sasa hivi, nikakuta nina points nyingi mpaka hata nashindwa nitaje gani nisitaje gani, but zile ambazo ninazo hapa nitakutajia mtazamaji, but usisahau kuniwekea yako. Ulifika ni point gani ulifika ukaona huyu Ruto amelemewa bwana? Hii ni ishara ya mtu ambaye ameshindwa kazi, sio? So usisahau pia ku like hii video by the way, wacha nikupe kama sekunde 5 hivi, si ndio? 1, 2, 3, 4, 5. Like hii video, utakuwa umenisupport sana. And kwa mtu ambaye ananitazama kwa mara ya kwanza, kindly subscribe. Hiyo ndio itakupa nafasi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. But again, nimegundua watu wanazungumzia vitu vya mbele sana. Kuna dalili ambazo zilianza kuonekana mwanzoni mwanzoni. Wewe unadhani ni gani ulitangulia kuona? Kwa sababu sidhani kama ni moja tu uliona. Kuna zile dalili za mwanzo mwanzo kabisa, ungeona hivi, ungekuwa mtu mjanja, ungejua hawa wamelemewa. So mimi number one, kitu ambacho niligundua au niliona nikagundua hapa kutakuwa na shida ni wakati Ruto alianza kupeana kazi kama zawadi. Unajua taifa unadili na watu zaidi ya milioni 50. Sawa, umepata nafasi ya urais, alafu lazima utengeneze team, it's obvious, si ndio? Alafu sasa cha ajabu ni kwamba unaanza kupeana kazi kwa marafiki zako, yaani unaanza kupeana kama zawadi kazi. Okay, kwa marafiki ni sawa, unaweza ukawa na marafiki ambao wanajua kazi. Aya, sidhani kama hiyo ni shida. Kupeana kwa rafiki sidhani kama ni shida, though sio poa pia, kwa sababu ina madhara yake, tutakuja kuizungumzia. But kupeana kazi kama zawadi, kwa sababu kama zawadi inamaanisha una watu kama 25, then kwa hawa watu 25 unashindwa sasa ina depend na urafiki na mahusiano yenu jinsi yalivyo. Huyu Kindiki huyu naye huyu alisimama na mimi, wacha nimpe interior. Aisha Juma huyu nimpe gender. Sijui nani nani, akawa anapeana hivyo. So kadri siku zilivyozidi kusonga ikawa na kibarua kigumu sana, kwa sababu most of them ilifika point hata yeye kama rais alikuwa anasema, jamani, nimekuja kugundua most of you hata hawajui kinachoendelea kwenye dockets zenu. How many people wanakumbuka his speech?
I am confident that by now you are familiar with the workings of government, accustomed with our work rate, and fully aware of our intention to implement All our commitments. I speak to many of you on phone many times. I call you to my office. We interact in different places. I ask you questions, you know that, on programs, on projects. And I find that many of you, the people I speak to, don't even know what is going on in your ministries or departments. You have very scanty information. The moment I know more than you in your ministry, then you must begin to understand that something is very wrong. Because by constitution, you are supposed to advise me. Explain to me how you are going to advise me if you have less information than I do.
Sijui kama mlikuwa mnaiona hiyo. Then number two, so team imeletwa, watu washachaguana kirafiki kirafiki, washapeana kazi, so excuses ndo zikaanza sasa. So kuna hii ambayo walipenda sana kutumia, in fact waliitumia kwa kama sijui miezi 5 au miezi, zilikuwa kama miezi 5 hivi, alafu nadhani watu ndo wakajitokeza and people are like, "No, no, no, no bana, enough is enough. Hii story yenu ya hamkupata kitu kwa store, now this thing is boring. Hapana, hebu fanyeni kitu kingine bwana." So there is that point walianzaga kusema hatukupata kitu kwa store, hatukupata kitu. Sasa cha ajabu ni kwamba hatukupata kitu kwa store, bado walikuwa wanaandaa ma events nyingi sana, then walikuwa wanaajiri watu wengi sana, umeelewa? Hatukupata kitu kwa store, afu walikuwa unakuta mtu kanunua gari ya milioni 20, mwingine hatukupata kitu lakini but vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika, hatukupata kitu lakini vitu vilikuwa vinafanyika vya gharama sana, mtazamaji wangu. So people are like, "No, no, no, mnaspend hela nyingi sana kwenye kufanya vitu vingine ambavyo pia hata tukiviangalia havisaidii wananchi, then kwa nini huwa mnatuambia kwamba," umenielewa? So I think hiyo pia ilifanya ikaonekana kabisa kwamba hawa itakuwa ni vigumu sana. Then kitu cha tatu ambacho mimi niliona mwanzoni, walianza kukufa na Uhuru. Sasa mtu ashaikuwa, ni lugha nyepesi hiyo, ni lugha ya mtaani hiyo, eh? Unakufa na mimi, unakufa na mtu. Yani ilifika point kila kitu, yani wanaweza wakawa wanaongea wanaongea, lakini wakipatikana, ai, sisi hiyo hatujui, hiyo ilikuwa ni project ya Uhuru, hiyo ilikuwa ni Uhuru. Au Uhuru ndo alifanya Uhuru. Sasa Uhuru ikawa too much. Uhuru alikuwa analaumiwa kwa kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Uhuru alikuwa, but we thank God ilifika point watu wakahisi kama no, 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 no. This one also is enough. So it's enough, tafuteni kitu kingine tena cha kusema. So I think hiyo pia ikawa inakufa kufa, muda ulikuwa unaendelea inakatika. Sasa hawaitumii kwa sababu tayari watu walikuwa washagundua kwamba hii ujanja hii ya kutaja Uhuru Kenyatta each and every day, each and every time, sisi bwana, hii hapa tumechoka nayo. And nakumbuka hata juzi nilikuwa namsikiliza Mbadi akilaumu I think serikali iliyopita. And let me tell you, kulaumu serikali iliyopita ni noma sana. Ni kama wewe mwanaume umepata mwanamke, alafu sasa si wewe ulikuwa unataka huo mwanamke ukampata. Shukuru Mungu, kama anakaa kaa vibaya vibaya hivi nini, haeleweki eleweki, basi mshepu wewe mwenyewe mchonge basi, si ndio? Mpeleke saluni, mpe hela za kunini, mtengeneze basi akae wewe unavyotaka, kwa sababu sasa tayari si uko naye. Sasa unaanzaje kusema bwana, huyu boyfriend wake wa kitambo, mume wake wa kitambo ndo alikuwa anafanya hivi na hivi na akawa sasa yuko hivi? No, wewe si umemchukua na ulitaka, si ulimtaka, wakati unamtaka si ulijua alikuwa na mtu fulani, or labda haukuwa unajua. Wewe umemchukua, ukimchukua basi mpige randa wewe mwenyewe basi akae vizuri, si ndio? So I think hiyo point ya kuanza ku laumu laumu Uhuru Kenyatta haikuwa ina make sense and ilikuwa inaonekana vibaya sana. Then number four, moja kati ya vitu ambavyo pia vilionyesha Ruto analemewa or ni kama hii kazi hataifanya vizuri ni kukimbilia projects mpya na kutoa zile ambazo zilikuwepo. Sasa kuna zile ambazo zilikuwepo ambazo zilikuwa zinafanya vizuri, namaanisha zile projects ambazo zilikuwa zinasaidia wananchi. So nitakutajia mbili mbili zile ambazo alikuja nazo Na zile ambazo alitoaga ambazo zilikuwa zinasaidia. Sasa cha ajabu zaidi ni kwamba zile ambazo alikuja nazo hazijawahi kusaidia wananchi mpaka leo, waga zinawaumiza tu na kuwaongezea mizigo. Then zile ambazo zilitolewa, kuna wale ambao walikuwa na benefit sana, but again tungefanyaje sasa wenye serikali walikuwa washaingia. Kulikuwa na Linda Mama. Linda Mama ilikuwa inasaidia sana watoto wa kike, kina mama wetu, watu ambao walikuwa wanajifungua, at least kuna namna ulikuwa unapewa nafasi ya kutafuta hela za mambo mengine baada ya kujifungua, si ndio? Ya ulikuwa unaenda pale labda moja mbili tatu, but kwa asilimia kubwa serikali ilikuwa inagharamikia, but baadaye ikatolewa hiyo, ikaleta shida sana, watu wakaumia kiukweli. Then number two, kulikuwa na Kazi Mtaani. Kazi Mtaani, mimi sijai kuona project nzuri kama Kazi Mtaani, kwa sababu ile ni kazi ambayo watu walifanya for watu wangeifanya hata for even 10 20 years, yani kingekuwa ni kitu ambacho kipo na kingekuwa kinaendelea tu, hakuna shida hata ikiendelea, kwa sababu Kazi Mtaani unakuta kila mtaani kuna uchafu, you understand? Kila mtaani kuna mamitaro, kila mtaani kuna, yeah, kama ni kufyeka, kama ni kupalilia, kama ni kufanya nini, kila mtu anapata 400 zake 50. Mimi nadhani hata Ruto angeingia kwenye serikali, kuna vitu ambavyo yeye angeviwekelea tena. Unajua kuwekelea, yani kuwekelea ni kama kuiongezea kitu ndani. Yani kwa mfano kama ni Kazi Mtaani, watu wanakujaga tu wanafanya kazi wanarudi nyumbani, unaanza kuwatengeneza kama ni uniform, unaona wanakuwa na mshahara nzuri kila mwezi, unaongezea kama ni 50 walikuwa wanalipa 450, ongezea 50, una invest kwa kitu kizuri ambacho kinasaidia wananchi. But again the same same thing ambayo ilikuwa inasaidia wananchi ilitolewa. Unashindwa kuelewa jamaa, kwani hesabu zake ni gani? So akakujaga na hii Hustler Fund, akakuja na housing. Sitaki kuzungumzia housing, tumeizungumzia hapa muda mrefu sana na nimeonyesha since day one hii housing inaletwa mpaka wanajaribu kuexplain imekataga kabisa kueleweka. So ni moja kati ya njia ambazo pia wanatumia kunyang'anya watu. Umenielewa mtazamaji wangu? So Hustler Fund nayo sasa hata siwezi nikaongelelea kwa sababu mimi sijui pesa hata zilitoka wapi, zile za profit za juu zinaendanga wapi, ofisi yenyewe ambayo unaweza ukaenda sijui ni wapi, huwezi ukajua. Then ilifika point Ruto akaanza kuinsist watu apply kazi za nje, na aka insist kabisa. In fact alikuwa anasafiri sana, akisafiri kwenda sijui alisafiri nchi nyingi sana, na hii story anaenda kuwatafutia kazi. Alisafiri nchi nyingi sana. Imagine mpaka leo hii haiongelelei tena. Wakati tulikuwa tunamwambia unaharibu pesa kwenye usafiri safiri, hakuwa anaelewa, but again sasa hivi hasafiri, though alishasafiri, hela zilishaenda hivyo, zilishatumika hivyo, but sasa hivi watu hawajai kubenefit kwenye hizi stories. And of course ni rais mpya, umeingia kwenye ofisi, yani hata haujatengeneza nafasi za kazi huku, haujajenga hata makampuni, hauja wewe hatujaona kitu chako yani ambacho tunaweza tukasema kimesaidia kabisa hii. Then unaanza kuinsist watu waende wa apply kazi za nje. Unajua mimi mpaka nashangaa tu. Mimi hapa huwa nashukuru Mungu nina contacts za wengi ambao wananitazama hapa na ambao wanatoka nje ya nchi. Huwa tunaongea sometimes nawauliza huko mna survive vipi? Wananiambia WG, Wakenya wanaamini sisi tuko na pesa. Wakenya wanaamini kabisa sisi tuko na pesa huko nje. Yes, tuko na hiyo pesa lakini it's not that easy. Sio rahisi, unapata hela nzuri lakini matumizi, simu ni nyingi pia kutoka nyumbani. And most of these people, by the way, kama nadanganya mtu aniambie, wangapi hapa wako Marekani, wako Netherlands, wako Spain, wako wapi wapi huko, wako nje nje ya nchi na wanafanya kazi huko, Mwenyezi Mungu amewabariki, kuna kitu wanafanya kinawaingizia hela. Wangapi wako hapa? Ikoje? Tuambiane ukweli, ikoje? Sawa, inaweza ikawa inaingia vizuri, lakini majukumu yakoje? Ya wengi wao wanaenda wanarudi hawaja invest kabisa, sio kupenda kwao. Maisha imekuwa magumu kiasi cha kwamba huku nje kazi zipo, lakini sasa huku kwetu, sasa huku nyumbani sasa masimu ni nyingi bwana. Nani ameanguka wapi? Huyu sio amepatikana kwa pombe ameshikwa. Huyu mwingine sasa sijui mkono unauma, mwingine sijui yuko hospitali, mwingine sijui. Sometimes ndugu zetu ambao wako nje wana hustle bwana, huwa nawaonea sana huruma, but very many people don't understand these people. So mimi naweza nikakwambia when it comes to kufanya kazi nje sio kitu rahisi. Si, wengi hapa watakwambia sio kitu cha kuamka tu kwenda kufanya kazi nje, wanapitiaga magumu pia wao, watu wanafaa kuelewa. Then kitu nyingine sasa, investors walianzaga kutoroka, makampuni yakawa yanafungwa, kazi zikawa zinaharibika haribika.
Unemployment ikawa ndo story kubwa kabisa inazungumziwa, watu wakapoteza kazi nini, vitu kama hivyo. Alafu wewe ni rais mpya, alafu vitu kama hivyo hapa vinafanyika kiukweli, so unaona kabisa una fail. Then pia kuna wakati nafasi zilionekana za kabila mbili tu, si mnakumbuka? Mpaka leo hii ukiangalia hata hizi parastatals, you know when Ruto talks about ukabila huwa anashangaa sana by the way. In fact Rigathi Gachagua anasemaga huyo sasa ndo mkabila namba moja. Mkabila yule mkabila mkimya mkimya, nitasemaje jamani, kuna wakabila lakini hawaonyeshi kama ni wakabila, though hivyo vitu ambavyo wanafanya polepole chini ya maji ndo itakuonyesha kama huyu kweli ni mkabila wa hali ya juu. Unaelewa mtazamaji wangu? So kitu kingine pia naweza nikasema ili nionyesha kwamba huyu mtu amelemewa ni kulazimisha sasa vitu kwa watu. Unalazimisha, yani analazimisha, wanatengeneza wao wenyewe wanachotaka ifanyike, then watu hawaulizwi. You know, ikawa inaumiza sana Wakenya wengi. Kulazimisha kwanza, yani kwa nini ulazimishe? Wamekuweka pale uwasaidie, but kwa nini unawalazimisha? Hmm? Mbona hata ulazimishe watu kufanya kitu jamani? So unaelewa hapo kidogo, alikuwa amefail kiukweli kulazimisha watu. Watu wanatakiwa kuendana vizuri, watu wanatakiwa kusikilizana, kuna wananchi, kuna viongozi, viongozi wanatakiwa kutuwakilisha sisi. Ifika point viongozi hawatuwakilishi, uoga wa kufukuzwa na nini, wanakaa tu pale, yani nchi ikawa inakosa kosa tu mwelekeo. Then kitu kingine, angalia watu waliuawa wengi sana, na sababu za watu wengi kuuawa ni kutokana na namna hawa watu walikuwa wanatofautiana na serikali. Unakuta serikali inataka hivi, watu wanasema hivi, then ikachangia maandamano, and Gen Z itabaki kuwa topic. Yani hata sisi huko tukifariki, tukishakuwa wazee, wajukuu wetu watakuwa wanazungumzia Gen Z, na yani ipo kwenye historia kwamba vijana walijitokeza kwa numbers kubwa sana kupigania haki zao, and kiukweli watu walikufa sana. And hii hapa pia ilionyesha Ruto kufail tena big time. And cha ajabu ni kwamba hata baadaye alikujaga akasema, oh, watu walikuwa drama, sijui walikuwa ni watu wamelewa ama sijui wamefanya nini na mambo kama hayo. Then kitu kingine hii hapa msisahau, by the way, cabinet reshuffle imekuwa, yani imefanyika. Hapana bwana, yani Ruto yani kubadilisha tu watu, amebadilisha amebadilisha sana. Yani huyu we toka weka hapa yani kwa na gap, yani Ruto amegamble sana na hii serikali hii ya Kenya Kwanza hii, toa hapa weka pale. Ametoa. Hizo ni ishara za kufeli. Yani wewe mwenyewe haujielewi. Yani mwanzoni unaweza kukaa na watu hivi chini ukawapea chukua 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 chukua, unashindwa. Tena unarudi toka ingia hapa tena unakuja mara ya tatu toka ingia. You know, inaonyesha tu kwamba unalemewa. Mtu anataka kwa sure, mtu anataka kuangalia mazingira ndo haya sasa, niko na huyu na huyu, huyu nitamweka wapi? But before nimweke wapi, ana uwezo gani na anaelewa nini? Mweke sehemu ambapo anaelewa. So kuweka tu mtu kwa sababu rafiki, kwa sababu si nini na nini na vitu kama hivyo. Ruto kitu kingine sasa hii ni ya juzi. Ruto akakuja kuua opposition. Kiongozi yeyote ambaye anaua opposition, chunga sana. Opposition ipo na ina kazi yake. We all know that. Rais akiwa comfortable ni very dangerous. Akiwa yani yeye anaweza akaamka akafanya chochote ambacho anataka, kuna mtu ambaye anaongea. You know, some of us kama wananchi wa kawaida we don't understand other things. Hatuelewagi kabisa vitu vingine. That's the truth. Unakutaka kitu kinafanyika lakini hatuelewi. Lakini opposition kwa sababu ndio opposition, not that sasa ni watu malaika malaika. No, ni wale wale watu, ni wale wanasiasa tusema hawa hawakupata nafasi. So wako huku nje. So wao waga wana uwezo wa kujua ni nini inaendelea ndani, ni nini inafaa kufanyika vipi, wanajuaga ni nini inatakiwa kufanyika. Sema tu wanapoingia ndo sasa vitu waga vinabadilika badilika. And of course, sorry, wakiwa huku nje wanakuambiaga hivyo ndo pia na wewe uone wao ndo wana deserve ile nafasi. So wao wanapambana wakingojea tu hao watoke wao waingie. Yeah, so you know, unapoua opposition kiukweli, points nyingi sana zinaanguka hapo. Then akatoa Rigathi Gachagua. Hiyo ikawa inakuonyesha huyu sio mtu wa kuambiwa kitu cha kufanya, yeye ndo anakuambia Kitu cha kufanya. Then juzi kati hapa simemwona amemtoa Orwoba, nominated senator, si ndio? Kama sijakosea, alimtoa Orwoba and Orwoba nimemwona leo anasema yeye sio flower girl. Sio watu tu wa kukaa tu, ni watu ambao wanajielewa na wanajua nini inatakiwa kufanyika. So kama mnaona kabisa hawezi akafanya mnachotaka, then mnaweza mkamfukuza tu. So Orwoba naye akaamua kwenda nyumbani hivyo rahisi tu. But again ni plus kwa upande wake, kwa sababu sasa hivi unapoondoka inakuwa ndio hivyo. So ukiona mtu haondoki yuko pale pale na hataki kuongea ukweli, ujue labda number one hana haja na nafasi nyingine, that's 2027. Number two, kitu ambacho anapata ni kitu kizito, yani hata akimiss kingine 2027 there is no problem. So kuna hao pia watu ambao bado wako pale pale. Alafu hii hapa ilikuwa ni noma, kuanza kusupport military. Ah, eti military imekuja imetoa comment kwamba mnajua hii Ruto must go watu wakasema jamani, vipi tena? So kidogo kidogo tena tunamuona sasa Ruto mwenyewe anasema, oh, sasa military nini, watu walishtuka sana, people are like no, haitakiwi kwenda hivyo. Hapo mna kitu mnafanya hapo, and of course tuliona kitu ambacho military ilifanya. Of course KDF iliwekwa kwenye street ikaokoa kabisa. KDF iliokoa William, tuongeni ukweli. Kama sio maafisa wa polisi Ruto sio hata angeenda wapi. Gen Z na speed yao ile, ah, bwana, mko sure kabisa Ruto angetoboa? Ingekuwa ni noma sana, mtazamaji wangu. So ni some of the things ambazo mimi kwangu ukiniuliza nitakwambia zilionekana mapema na zikawa zinaonyesha, zilikuwa zile dalili za huyu mtu amelemewa, and hapa hakuna sehemu anaenda. Hapa hakuna sehemu anaenda jamani. Ruto mmoja ambaye alikuwa anazungumzia hustlers. Kiukweli kuna vitu vingi sana ambavyo sijataja, so kama unahisi kuna kingine sijataja niambie. Of course nimezungumzia hizo maandamano, watu kuuawa, kupigwa risasi, nini, nini tena sijaongelelea, and bado muda unasonga, ehe, bado muda unasonga. And of course kuna vitu vingine ambavyo pia vitakuwa vinaonekana and Ruto anapokuambia jamani, nipe tu term nyingine, inakuwa ni vigumu sana. Anyways, wacha ni sign out. Narejea na video nyingine tena jamani. Kwa hiyo usikae mbali, make sure you subscribe, hakikisha una subscribe. Hiyo ndo itakupa nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye. Unaweza ukashare by the way kwa wawili watatu ambao labda wanapenda uchambuzi kwa lugha nyepesi, lugha ya Kiswahili. Afu kama kawaida kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Bye bye.